Gavana. Watu wa Narok North hamjambo? Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Kitutu Chache South ni pale Kisii Town. Hivi majuzi huyu Kasongo mnayemzungumzia alinishika kule Nairobi, akanishika na watu wa DCI kama terrorists, akanizungusha usiku kucha mpaka Kisii. Baadaye akaogopa kunipeleka kotini Kisii, akanileta mpaka hapa Narok, ndio nikapelekwa kotini. Yule ambaye alinisimamia kama wakili ni huyu huyu ambaye tunampea kiti ya Narok North MP Masikonde, na akanitoa kwenye jela. Si anatosha huyu ndugu? Anatosha atoshi? Hebu semeni Pereyo bye. Pareyo bye. Ntutu bye. Kasongo bye. Mko tayari tufanye hivyo? Mimi leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Masikonde na gavana mtarajiwa Ole Kenta. Na sisi tumeamua tutatembea safari hii na kifaru ya kazi ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. Huyu Fred Matiang'i mnajua kazi aliyofanya kwa Ministry ya Communication. Alitutoa kwa analog akatuleta kwa digital. Akaingia Ministry of Education akaleta mabadiliko maradufu. Akaingia Ministry ya Interior akaleta mabadiliko mengi sana. Mheshimiwa Ole Kenta, kaa kidogo, nitaongea dakika kama mbili. Mimi ningependa kuambia hivi, jamii yetu ya Wakisii na jamii ya Wamasai sisi ni kitu kimoja. Kuna watu wanasema sisi jamii ndogo hatufai kukua kwenye meza ya uongozi. Mheshimiwa Kenta hapa amesema, Mheshimiwa Matiang'i akiwa pale representing the small communities. Mimi nakuambia Ole Kenta, wasipokubali wewe ukae kwenye hiyo meza, angusha hiyo meza, hiyo chakula imwagike, si ndio? Kitu ingine ningependa kusema, wewe William Ruto umeshindwa na elimu. Wewe William Ruto umeharibu uchumi. Wewe William Ruto umeharibu afya. Sasa kazi imekushinda, badala ya kupambana na Fred Matiang'i, kupambana na Kalonzo Musyoka, kupambana na Sifuna, umerudi tena umeanza kuleta narrative ya Uhuru Kenyatta. Wewe tunakuambia your escapism ambayo umekuwa ukitumia kuhadaa wa Kenya ati Uhuru Kenyatta ni sponsor wa hili jeshi. Tunakuambia hata wewe ni sponsor ya wale watu unaiba pesa unawatuma kila weekend kwenda kufanya empowerment. Na tunakuambia wewe William Ruto, tulikuwa tunakuheshimu lakini hatukuwa tunakuogopa. Sasa sababu umeanza madharau na majivuno, tunakuambia sasa hatukuheshimu na hatukuogopi. Mnakubaliana namna hiyo? Na tunakuambia wewe Kasongo, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Wewe uko na chini ya siku 360 uweze kutoka katika uongozi huo. Na tunakuambia hivi, huyu Fred Matiang'i alifanya kazi ambayo inajulikana. Sasa umeanza kutumia EACC kujaribu kumtisha. Wewe na Belio Kipsang tunawajua, mmekuwa mkiiba pesa ya capitation, mnatuma kwa mashule bandia, mnatumia pesa ya vijana ya watoto kwa mashule kuiba, mnafanyia campaign. Sasa pesa ambayo mliiba na Belio Kipsang kutoka kule Ruaraka mkafanyia campaign, sasa umeanza kuleta Matiang'i ndani. Belio Kipsang is the accounting officer ambaye alikuwepo katika Ministry ya Education, na tunakuambia rudi mkatafuta hiyo pesa huko Eldoret, sivyo? Sababu ya muda, mi nawaomba watu wa Narok County, tafadhali raundi hii Mheshimiwa Ole Kenta, wacha tushinde viti zote katika Narok County, kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya women representative, MPs wote na senators, ndio uweze kupata nafasi ya kunominate watu wa jamii hizi zingine zote Ambazo ziko hapa. Kuna jamii ya Wakisii, kuna jamii ya Wajaluo, kuna jamii ya Wakikuyu, kuna jamii ya Wakalenjin. Wote uweze kuwaleta pamoja. You weave this county together so that you can take it to the next level. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Okay. Wapi Mheshimiwa Osero? Na naomba tu dakika moja ndio wananchi wasikize presidential candidate. One minute tu, tunawaomba.
Asante sana Moitalel. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Narok. Nimefurahi sana. Mimi jina langu naitwa Patrick Osero Kibagendi. Kibagendi ni kama huyu mwingine. Umesikia huyu anaitwa nani na yeye? Huyu ametoka hapa anaitwa Kibagendi. Lakini mimi ni ule Kibagendi mzuri, yeye ni Kibagendi ule mbaya, anashikwa na polisi. Huyu. Watu ya Narok, mimi nataka kuwaomba tu. Huyu Moitalel, huyu Masikonde ana president wetu. Mkifunga hii kura yote tuwatoe hapa. Nataka huyu president wetu Matiang'i atoke hapa. Narok imwambie toka hapa. Kura tumefunga. Aende kule Western atafute kura. Aende Taita atafute kura. Ama namna gani jameni? Si ndio? Mnatuhakikishia ili tutembee na Moitalel na Matiang'i Kenya mzima. Ya mwisho, hawa watu ya United Opposition